Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tena kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawaleteeni mada, nawaleteeni somo zuri kabisa, na leo tuko katika sehemu ya kwanza ya mada inayosema dua inayofungua milango ya riziki, sikiliza kila siku. Dua inayofungua milango ya riziki, isikilize kila siku. Wallahi ladhim, kama utakuwa uweze kuisoma basi angalau isikilize dua hii, lakini ni vizuri ukajifunza na wewe ukaweza kusoma dua hizi, na niwaahidi kwamba dua hizi nitakuwa ninawaletea kwa mfululizo dua za aina mbalimbali za kufungua riziki. Nitakuwa ninazileta hizi kwa mfululizo. Kwa maana hiyo, wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe channel yetu hii, subscribe ili uweze kuzipata dua hizi za aina tofauti tofauti kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala zima la riziki. Na hapa nataka nikueleweshe kitu kimoja. Kuna dua unaweza ukasoma kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna dua za kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna dua za kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ladhim, katika hizi dua tatu ambazo hapa nimezisema, tumia sana hizi dua mbili za kumbembeleza na kumshtakia. Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako haraka sana, shekhe wangu. Wallahi ladhim, Allah atajibu dua yako haraka sana katika zile dua za kumshtakia Mwenyezi Mungu. Leo tunakwenda katika dua hizi ambazo nimesema sikiliza ama chukua usome, na kila nitakapokuwa ninazileta dua hizi nitakuwa ninaziandika hapo chini ili muweze kuzichukua biidhnillahi taala. Na kuomba twende tukaanze ya kwanza, nitairudia mara tatu, alafu utakuja ya pili nitairudia mara tatu. Aidha unaweza ukasoma, aidha unaweza ukasikiliza tu inshallah kupata baraka za dua hizi. Muda mwingine dua ukisikiliza nazo kuna baraka zake za dua unazipata vile vile kwenye wewe kusikiliza. Twende inshallah, nitaisoma dua hii mara tatu ili yule mwenye kichwa kizuri cha kuweza kuinasa basi aweze kuinasa biidhnillahi taala. Tuanze hii ya kwanza. Kwanza utaanza na istighfari kama kawaida yetu, bimaana astaghfirullahi alazim wa atubu ilaihi, astaghfirullahi alazim wa atubu ilaihi. Unaweza ukasema hivyo ama astaghfirullah, astaghfirullah au astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullahi wa atubu ilaihi, vile sawa. Ama astaghfirullah, astaghfirullah. Unaweza ukaanza na istighfari, lakini istighfari utafanya kwa idadi utakayoweza mwenyewe, ila mara nyingi mimi hapa binafsi yangu huwa nafanyaga mara 110, wanafanya mara 110. Kwa hiyo hata wewe utaangalia mwenyewe idadi ambayo utakayeweza, basi unaweza ukaenda kwa idadi yako unayoweza, kwa sababu mara nyingi ukienda kwa wingi au ukifanya kwa wingi inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo utaangalia idadi ambayo utakayeweza mwenyewe, utakwenda na istighfari zako. Ukimaliza kuleta istighfari, isome Suratul Fatiha, kwa maana alhamdu ile isome mara moja tu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka, mpaka waladhdallin, mpaka pale mwisho. Ukimaliza kusoma Suratul Fatiha mara moja, ndio unakuja kusoma dua hii. Unasema naisoma sasa, unasoma as'aluka ya sani'a kulla masnui, as'aluka ya sani'a kulla masnui ya Allah, as'aluka ya sani'a kulla masnui ya Allah, ya khaliqa kulla makhluqi ya Allah, ya razaq kullu marzuqi ya Allah, ya malika kulla mamluki ya Allah, ya kashifa karbi kullu makrubi ya Allah. Narudia tena, nas'aluka ya sani'a kulla masnu'i ya Allah, ya khaliqa kulla makhluqi ya Allah, Ya razaka kulla marzuqi ya Allah, ya malika kulla mamluki ya Allah, ya kashifa kulla kashifa makrub kulla makrubi ya Allah. Umeshika hapo eh? Inaendelea, inaendelea, inaendelea. Alafu nasema ya rahima kulla mahrumi ya Allah, ya nasira kulla maghrubi ya Allah, ya nasira kulla maghrubi ya Allah, ya farija kulla mahmumi ya Allah, ya farija kulla mahmumi ya Allah, ya Allahu, ya Allahu akbar. Baada ya hapo sasa utakwenda katika sehemu ya pili. Nairudia tena sehemu hii ya kwanza, narudia tena dua hii ya kwanza ambayo tumeisoma hivi sasa, nairudia tena. Unasoma nasaluka au asaluka ya sania kulla masnui ya Allah, ya khaliqa kulla makhluqi ya Allah, ya razaqa kulla marzuqi ya Allah, ya malika kulla mamluki ya Allah, ya kashifa kulla makrubi ya Allah, ya mahruman kulla mahrumu, ya rahima kulla mahrumi ya Allah, ya nasra kulla maghrubi ya Allah, ya Allah, wa ya farija kulla mahmumi ya Allah. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Baada ya hapo unakuja kumalizia huku sasa. Huku ndio unakwenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi dua hiyo ukisoma Allah anakujibu haraka sana. Unasemaje? Unasema as'aluka ya man huwa rabbu kulla shay'in ya Allah, ya man huwa khaliqu kulla shay'in ya Allah, ya man huwa lahu kulla shay'in ya Allah, ya man huwa qabla kulla shay'in ya Allah, ya man huwa ba'da kulla shay'in ya Allah, ya man huwa fawqa kulla shay'in ya Allah, ya man huwa awwal kulla shay'in ya Allah, ya man huwa akhiru kulla shay'in ya Allah, ya man huwa alim bi kulli shay'in ya Allah, ya man huwa qadirun ala kulli shay'in ya Allah, ya man huwa yabqa wa yafna kulla shay'in ya Allah, ya man huwa sani'u kulla shay'in ya Allah. Wallah, narudia tena, ya as'aluka ya man huwa kulla shay'in ya Allah, ya man huwa ya Allah, ya man huwa khaliqu kulla shay'in ya Allah, ya man huwa lahu kulla shay'in ya Allah, ya man huwa qabla kulla shay'in ya Allah, ya man huwa ba'da kulla shay'in ya Allah, ya man huwa fawqa kulla shay'in ya Allah, ya man huwa awwal kulla shay'in ya Allah, ya man huwa akhiru kulla shay'in ya Allah, ya man huwa alim bikulli shay'in ya Allah, ya man huwa qadirun ala kulli shay'in ya Allah, ya man huwa yafna, ya man huwa yabqa wa yafna kulla shay'in ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wallahi dua ni hiyo, Muislamu utaisoma, walillahi alhamdu. Ehe, kama mada inavyosema kwamba dua ya kufungua milango ya riski isikilize kila siku. Dua ya kufungua milango ya riski isikilize kila siku. Wallahi ladhimu, hii ni sehemu ya kwanza. Tutakuja na sehemu ya pili, tutakwenda kwenda hivyo. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye hujasubscribe bado, subscribe ili mradi mada hizi wewe unazipata kwa mfululizo, kwa mfululizo, kwa mfululizo. Leo tumeanza sehemu ya kwanza, inshallah tegemea kuna sehemu ya pili inakuja. Nitakuwa ninakuletea dua za aina tofauti tofauti, za aina tofauti tofauti, na nitakuwa naziandika hapo chini ili uweze kuzichukua na uende ukazitumia biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.